Labda kuna utawala mpya hivi sasa duniani, yaani Russia, India na China. Hii ni kombo mpya inayoweza kubadili mpangilio wa dunia moja kwa moja. Inaelezwa kuwa wazo hili lilianzishwa miaka ya 1990 na waziri mkuu wa Urusi ndugu Yevgeny Primakov, likilenga kupanga dunia ya upande mmoja iliyotawaliwa na Marekani. Badala yake aliota dunia yenye nguvu nyingi, yaani multipolar world, ambayo mataifa makubwa ya Asia yangeshirikiana. Na leo ndoto hiyo inapata uhalisia mpya. Kwa pamoja RIC wanachangia zaidi ya asilimia 22 ya uchumi wa dunia. Yaani RIC tafsiri yake ni Russia, India and China. Huku India ikitabiriwa kukua kwa kasi zaidi mwaka 2025. Kijeshi wana zaidi ya wanajeshi milioni 4.6 walioko mstari wa mbele, idadi ambayo inazidi hata wale wa NATO. Zaidi ya hayo, wanadhibiti rasilimali muhimu za mafuta, gesi na madini adimu yanayotumika kwenye teknolojia. Lakini kijiografia wanashikilia njia kuu za kibiashara na bahari, kuanzia bahari ya Hindi, bahari ya kusini ya China hadi njia ya kaskazini kupitia Antarctic, yaani Arctic Ocean. Na si uchumi peke yake. Russia, India na China, RIC pia wana uwezo mkubwa wa kiteknolojia, viwanda vya kijeshi na hata programu za anga za juu zaidi. Swali kubwa ni je, troika hii inaunda mpangilio mpya wa dunia? Na je, Magharibi iko tayari kwa mabadiliko makubwa ambayo yanaenda kutokea hivi sasa, ama wataleta mpango kazi mwingine wa kwenda kuisambaratisha kombo hii ambayo imeibuka?